Lakini my brother Jux ndo amehusika kwenye hii ngoma Mabosi, na ngoma kali sana Jux, hongera sana ndugu yangu.
Thanks bro.
Moja ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni back to back ya project zako. Tumeona umefanya na Enjoy ambayo ni ngoma imevunja record pia imefanya makubwa sana, lakini leo hii umekuja kutuletea project ambayo amekushirikisha Billnass. Nataka nielewe mapokeo ambayo Billnass anakushare first time kwamba bwana, kuna ngoma inaitwa Maboss. Jux alikubali hili swala kwa kuiona kwamba na deserve kuwa boss na mimi pia.
Mabosi nyimbo tumefanya muda sana. Ni idea alikuja nayo Billnass na yeye mwenyewe aliona mimi ni mtu sahihi naweza nikafanya hiyo ngoma na ni wimbo ni mzuri pia. Kwa hiyo yeah, it was like that. Muziki ulikuwa mzuri, kwa alivyonifuata akaniambia tufanye, na yeye akasema nadhani wewe ndio mtu ambaye utafit kwenye hiyo nyimbo. Kwa nadhani yeye mwenyewe hilo swali anaweza kalijibu kwa nini alinichagua mimi.
Sure.
Unajua?
Sasa hivi mziki bwana Jux umekuwa na vijana wengi wanajiajiri kupitia mziki, lakini kwa Tanzania tumeona watu mna invest, mnafanya project kubwa kama hizi. Tukizungumzia Mabosi, Billnass amesema mwenyewe kwamba ni nyimbo ambayo amewekeza pesa nyingi sana, hususan kutoka alipoanza mziki mpaka sasa hivi. Nataka nielewe kwako, project ya Mabosi kwako umeipokea kwa kiasi gani?
Nimepokea kwa ukubwa kwa sababu kwa investment ambayo imefanyika na Billnass, ndio maana hata mimi naona nakuta ni mtu ambaye naamini kwamba mtu yeyote ambaye yuko serious na kazi, mimi pia inabidi nijitoe kumuonesha jinsi gani niko serious.
Najitoa. For sure.
Hapa leo nimetoka airport, nilikuwa niko Rwanda, nimetoka straight airport. Yani nimebadilisha nguo kwenye gari. Nimekuja hapa straight, sijaenda hata nyumbani. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa sababu how Billnass yuko serious kwenye kazi, na mimi pia inanifanya hata mimi nijitoe zaidi, unajua. Na hii nadhani kwa wasanii wote tukifanya collab, nadhani tu tunashirikiana hivi, lakini pia kushirikiana sio tu kwenye kuonekana, kwenye uwekezaji. Muziki sasa hivi ni biashara. Kama unafanya kazi na mtu ambaye unajua na yeye mwenyewe huaga anawekezaga, anafanya nini, tujaribu kuwekeza, tujaribu kushirikiana na muziki wetu utaenda. Mabosi nadhani unajua matokeo yake hadi sasa hivi unafanya vizuri sana kutokana na ushirikiano.
Sure. Sana.
Hata Billnass angekuwa anaweza kuwa na invest, lakini mimi ningekuwa ni mtu ambaye siwezi kusupport naye, sidhani ingekuwa hivyo. Kwa hiyo me I'm happy and I'm so proud of him. Yeah.
Sawa, swali langu la mwisho kwako Jux kuhusiana na project ambayo umezifanya. Mara kadhaa tumeona umefanya project kubwa na Diamond na zote zinafanya mazuri. Watu wanajiuliza unapataje nafasi ya kufanya project na Diamond na zinakuwa zina mapokeo makubwa kama vile, lakini pia uwekezaji wako unaonekana ni uwekezaji mkubwa sana kwenye project zako. Tunataka tuelewe kutoka kwako Engo. Diamond yeye pia anakuwa anafurahi zaidi kwenye kile ambacho unamshirikisha, lakini uwekezaji wa kwako kwenye muziki unauona kabisa kwamba yes, nimefanya na Diamond nahitaji niweke hiki.
Naweza nikasema ni chemistry yetu tu. Unajua sisi nje ya muziki pia ni watu ambao tuko karibu pia. Ni chemistry yetu na tunamshukuru Mungu. Kila wimbo tunaotoa mashabiki pia wanapenda tunakifanya ngoma pamoja. Na tunajaribugi sana kwamba kila wimbo tunaotoa basi uende kwa ukubwa ambao unaotakiwa kutokana na nafasi ambazo tunazo. Unajua, kwa hiyo vitu vingi vinakuja, kazi nyingi zinakuja za pamoja na mambo mengi yanakuja mazuri. Na tumerudi kwenye investment, narudi pale pale. Mimi mwenyewe ni msanii ambaye naheshimu sana kwenye kuwekeza kwenye kazi. Chochote kile lazima mtu uwekeze. Ndio maana akitokea msanii ambaye namuona anawekeza, mimi niko radhi kujitoa. Kama nilivyokuambia leo nimetoka, nimechoka, lakini nikasema no, Billnass ana deserve kwa sababu ni mtu ambaye anapambana na anajiwekeza sana. Yeah.
Sawa, mimi nisichukue time yako brother, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea.
Oh, thanks bro.
Poa. Muda huu hapa bwana wamemaliza interview mbalimbali ambazo walikuwa wanazifanya hapa Wasafi, lakini tukasema si mbaya, challenge zikiwa zinaendelea za mabosi, nikuonyeshe ndinga ambazo zimefika hapa. Kuna gari ambayo Billnass amekuja nayo, lakini gari ile kule unaiona ni gari ambayo Jux ndio ameinunua na aliitambulisha, ni gari ambayo ilikuwa ni ndoto zake. Hebu tusogee tukuonyeshe wewe mdau wa Bongo Trend uweze kujionea. Lakini hapa sasa hizi ni mwendo ambao endelea, ni challenge ya maboss. Kwa tunavyoona Billnass anataka kufanya challenge, lakini kikubwa Juma Jux yupo hapa, lakini watu wamekuwa wengi sana, kuonyesha wamevaa masuti na nini. Yote inaonyesha kwamba kweli project ya mabosi mnaweza kufanya vitu vikubwa sana kwa Billnass, kwa sababu alisema ni nyimbo ambayo amewekeza pesa nyingi sana toka ameanza mziki. Lakini pia ataenda kutueleza juu ya video ambayo anasema ndo amewekeza pia pesa nyingi sana kwenye upande wa video. Nenga mwenyewe anasema kwamba ametumia pesa nyingi sana kwenye upande wa video, kwenye production nzima ya video. So hapo sasa hivi wako on set kwa ajili ya kufanya challenge ya maboss, na hii inaonyesha kabisa kwamba kweli muziki umeweza kufika kwenye sehemu fulani. Hapo tuko ndani ya Wasafi, Wasafi FM, Wasafi TV, na tuko ofisini kabisa hapa.
Mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatumbea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, tena wanafosi kutuona tunalosi, wanatumbea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, hao hao.
Kwao hao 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 wanatusema sisi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya narudi kwao. Hatuagizi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, na tena wanafosi kutuona tuna losi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee. Hey, kale walikisambu hawalikisambu, kale walikisambu walikisambu.
Mabosi ambao ulikuwepo hapa Wasafi, akiwepo Jux, lakini bila kusahau Nenga, ndio ukitoka sasa hivi hapa maeneo ya Wasafi. Project inazungumzia mabosi, na ukiwa unaitazama hii project utajua kabisa nini maana ya mabosi baada ya kuona huu msafara ambao unatoka hapa. Umeelewa? Baada ya kuona huu msafara unatoka hapa utajua nini maana ya mabosi. Gari ya kwanza kabisa imetangulia, gari ya pili ambayo tunaiona ambayo inafuata, lakini pia gari ya tatu ambayo unaiona inafuata pia, lakini pia gari ya nne ambayo unaiona inafuata pia, lakini pia nikwambie kuna gari nyingine ambayo pia inafuata ya tano. Hii inaonyesha kabisa project ya mabosi imeweza kufanyiwa nguvu kubwa sana, promotion. Gari ya sita hiyo hapo unaiona. Kwa hiyo msafara wa magari sita ambayo yanaongozana hapa ni Billnass pamoja na Juma Jux kwenye project nzima ya mabosi. Inaonyesha kabisa kwamba project imekuwa kubwa na watu wameinvest, na kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa tukijifunze wa Tanzania au wasanii wote ambao wanafanya mziki sasa hivi waone pia kaka zao au watu ambao wameendelea kwenye mziki kama kina Nenga wanawekeza sana kwenye mziki wao. So ukitazama tu unajua kabisa hapa hata kama mafuta ya chini kabisa ambayo yametumika kwenye haya magari yote sita ni kiasi gani. Lakini bila kusahau bwana, gari ya saba hii hapa, maana nilisahau bwana, iko nyuma kabisa gari ya saba. Kwa hiyo msafara wa magari saba ndio msafara ambao promotion ya mabosi unafanyika. Huyo ni Nenga na Juma Jux wakifanya makubwa hapa Wasafi. Hii ni Bongo Trendy. Gari saba zinafanya promotion ya nyimbo hii moja. Sasa jiulize, mtu amewekeza shilingi ngapi? Wewe unatoa nyimbo yako moja unawekeza 500,000, unasema unapata shida kwenye promotion. Nenga amewekeza hapa, anakuambia katika nyimbo ambazo toka ameanza kutoa, hii ndio nyimbo ambayo imevunja rekodi kwa kuwekeza pesa, na tumeona ile bana pale, tumeona magari na bado anaenda kufanya promotion zingine. Huyo ni Nenga na Jux ndani ya Mabosi. Hii ni Bongo Trendy, wananitamaka.
Bongo Trendy TV.